Television, the City Station.
Pia tuna changamoto ya wanyama waharibifu. Sasa hivi sheria za nchi nadhani hazituruhusu kuua mnyama yote ambaye ni mnyama pori, lakini wale wanatuharibia sana. Sasa bado tunaendelea kuobey sheria za nchi, lakini kama tukipata utaratibu mzuri wakatuelekeza namna ya kuwaondoa maeneo karibia na sehemu ambayo tunalima, itatusaidia kwa sababu inatupa gharama kubwa ya kuweka walinzi. Shamba hili mpaka sasa hivi tuna walinzi watatu ambao wanalinda mchana na usiku, na hofu kubwa ni upande wa wanyama.
Mwaka jana tulizalisha tani milioni 1.6, ambapo katika tani milioni 1.6 tulihitaji tu asilimia 30 ya chakula, kwa hiyo 70 ikawa ni ya ziada. Na kwa sababu tulianza Handeni sisi kama kwa ajili ya kupunguza na kuondoa kabisa upungufu wa chakula, basi asilimia 70 tukawa tuanze kutafuta masoko, na tumetafuta masoko na tumekwisha pata. Tumekuja kugundua kwamba la soko la dunia tunashindana na Thailand, Cambodia na Vietnam ambao ndio wanashindana na sisi katika soko la kimataifa, na soko la kimataifa wanahitaji muhogo ulio mkavu. Sasa sisi Handeni kwa kuelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuligawa mbegu hizi bila malipo kwa mchango mbalimbali wa halmashauri ya wilaya, Mheshimiwa Mbunge Mboni Mhita na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kama inavyoeleweka katika Tanzania yetu sasa tupo katika uchumi wa chini. Ili tuweze kufikia katika uchumi wa kati, lazima tuwe na Tanzania ya viwanda, lakini sambamba na Tanzania ya viwanda, lakini pia tuwe tuna kilimo bora ambacho kinaleta tija kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara kwa jumla. Niweze kuchukua fursa hii sana sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kukupongeza wewe na uongozi wote kushirikiana na Mheshimiwa Mbunge katika shughuli mbalimbali za maendeleo hususan katika suala la kilimo katika wilaya. Hongereni sana. Lakini pia nitoe wito tu kwa wafugaji tuhakikishe tunadhibiti mifugo yetu ili kuhakikisha kwamba wakulima nao waendelee kupata riziki yao ambayo ni kilimo. Mheshimiwa ameelezea kwamba hapa wanalima mihogo kwa maana ya kwamba wanauza mihogo, lakini bado kwa soko la mboga bado halijawa vizuri zaidi, kwa sababu unapootesha mhogo, kwa maana ya kwamba ule mhogo wote una faida, hakuna kitu ambacho kina hasara, na hususan mboga ni kitu muhimu sana kwa ustawi wa wananchi, hususan watoto katika miili yao. Hivyo ni vizuri zaidi mkaendelea kuhamasisha wafanyabiashara mbalimbali, watu wenye makampuni na wakaweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata faida zaidi ya zaidi kutokana na kilimo ambacho wanafanya.
Tanga Television, the City Station.